Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa jukumu la kushukuru na mimi nitajitahidi kufanya kwa kifupi, kwa sababu nyuso zinaonyesha wazi kabisa kwamba baada ya kumaliza jambo watu sasa wanakwenda kwenye jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Moja, Sheikh Ali, ni kushukuru kwa kukubali kwako, kwa sababu wenye viti mko wengi na ulikuwa na uwezo wa kusema kwamba kwani usimchukue karibu anakuja kwa gari kutoka Magu, lakini ukatukubalia, tunakushukuru. Lakini pia zaidi ya hapo ni kwamba tumechukua mawaidha uliotupa na hayo tutayafanyia kazi, lakini wakati mwingine tukihitaji, kwa maana njoo tuongezee, maana kuna kusahau, tafadhali uje tena. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wa Iqra kwa sababu ndio wametuongozea kufanya coverage ya taarifa zetu. Kama mtaziona taarifa hizi kwenye mitandao na sehemu zingine, ni kwa sababu ya wenzetu wa Iqra. Lakini ukumbi huu mnaona umependeza, ukumbi wa Sheikh Fereji, sio kwamba kila siku uko hivi, hapana. Huu umefanywa na Bi Khadija. Bi Khadija ni katibu wa, kuna hapa Mwanza tuna wale waliosema kwamba wanawake vinara. Sasa Bi Khadija ni katibu wake, amesema jamani, hapana, mimi hilo nitajitolea na nitalifanya hiyo kazi. Lakini mwisho kabisa nishukuru kwa wote kuitikia wito kama alivyokuwa ametoa. Maana hii tunasema Wabembe mnasemaje? Short notice. Short notice ambayo Sheikh alisema kwamba ni lazima tu liendeke leo na likafanyika. Sasa mahudhurio haya yanaonyesha jinsi ambavyo tunamtii kiongozi wetu wa kiroho. Kwa hiyo nawashukuru nyote kwa pamoja. Watu wametoka wilaya mbalimbali, najua watu wametoka kwenye kata mbalimbali, lakini wote ni katika kutimiza lengo letu. Hili ni letu na tuendelee nalo. Baada ya hiyo, kwa ruhusa yako mwenyekiti, kwa sababu sisi ni watawala. Si unaona mimi nilivyovaa, mnaona nina kanzu? Mimi ni mtawala. Mimi ni mtawala. Sasa ningependa kutoa wingu au ningependa kutoa vumbi, tubaki wasafi. Siku zilizopita BAKWATA mkoa na BAKWATA taifa tumepakwa matope, tumepakwa vumbi. Sasa ili vumbi bila kulisemea, watu wanasema bwana, raha jipe mwenyewe, ukingoja upewe na mtu mwingine itakuwa ni shida. Sasa sisi kama BAKWATA, kwa sababu tulisemwa sisi, mimi nadhani kuna haja ya sisi kulisemea kwa kifupi sana. Tuna mtu mmoja yuko wilaya Sengerema, lakini wala siwezi kumtaja jina lake kwa maslahi mapana ya kwake, wala sio ya kwetu sisi. Amekuwa akieneza uvumi wa mtu ambaye alitaka kwenda hija kama ilivyo hapa tunavyofanya hivi. Sasa yule mtu alichokifanya, amelipa zile senti ndogo ndogo, halafu alipolipa zile fedha akazilipa makao makuu, lakini ili kutoa ile chokochoko na ambayo pengine tutakuombea dua, ikaonekana vumbi ile ni ya Sheikh Kabeke. Sasa huku sisi tunawataarifu kwamba tumeshachukua bank statement ya miaka 3 nyuma ili tuthibitishe kwamba huyu alilipa hela hapa Mwanza, lakini statement haionyeshi vile. Mkisikia kwamba, maana wakati mwingine nimesema raha ujipe mwenyewe. Sasa kama ni kujisafisha, tujisafishe sisi wenyewe. Mkisikia BAKWATA imempeleka mtu mmoja mahakamani, ni kwa sababu inataka kumtia adabu. Adabu ndio tutakayoalilia, kwa sababu nalilia heshima. Sasa tutamtia adabu. Na kama kuna ndugu yake aende akamwambie kwamba kusudio la BAKWATA mkoa ni kukutia adabu. Kwanza amekuja kutusingizia vitu ambavyo sivyo na amehamisha mkoa vikaenda. Wale walio kwenye vyombo vya habari mmeona Sheikh Mataka jinsi alivyokuwa na azungumza, mimi mwenyekiti wa halmashauri taifa amelizungumzia sana. Sasa sisi tumekusanya ushahidi wote na nalisema hili kwa makusudi, kwa maana ya kwamba mnapokwenda pale mtu anaweza akasema nyie BAKWATA waizi, ndio tunavyoitwa. Sio kwamba Sheikh alikuwa anatania wakati anazungumza. Naambiwa waizi, majambazi hao bana, naiba hela zetu bana, vitu vya namna hiyo. Lakini sasa tuwaambie sema hapana, sio yeye alijichanganya.
Na mimi ninashauri, tumepata fundisho kutoka kule Sengerema, ninashauri kama tumepewa tangu leo mpaka Februari 25, kama mlimsikia shekhe vizuri, ndani ya muda huo, na kama umetia nia, unapolipa ile hela kwenye akaunti, hatupeleki kama unapeleka maharage, weka ile pay slip, lakini ninaweza kusema ni receipt ya kibenki ya kuwekea fedha. Utaona imeandikwa pale pay slip, si ndio? Ehe, weka pay slip pale, kuna muhuri na kuna akaunti yako utakuwa umeweka pale na ile kiasi ambacho wewe umeweka. Hivi vitu tunavyovizungumza sasa hivi ndio vitu ambavyo viliotuletea kashfa na havipo, ndugu zanguni. Akaunti iliyotajwa haipo BAKWATA. Nani basi leta makaratasi basi ya benki uliyowekea hayapo, yanatamkwa tu pale, yanasomwa kwenye mitandao, vitu vya namna hii. Na ndio maana tumesema hapana, msamaha na wenyewe bana, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa msamaha, lakini sisi tutatia tu adabu ya kidunia, alafu Mungu atakwenda kutuamua kesho kule tukisimama mbele ya kiyama. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka nitoe hili, muwe huru. Sisi tupo kama uongozi wa mkoa. Mtu anayetaka ufafanuzi zaidi, mwenyekiti wa mkoa yupo, ndio mimi. Shekhe wa mkoa yupo, huyu hapa Sheikh Kabeke. Katibu wa mkoa ndugu Ramadhani Chanila yupo pale. Wote hawa tupo pale kutoa ufafanuzi utakaohitajika. Hilo ndio nilikuwa sema kwamba hapana, ni vizuri niliweke sawa. Huwezi kuwa mtawala alafu unaficha ficha vitu, si ndio? Si ndio jamani? Baada ya hapo nichukue nafasi hii tena kuwashukuru kwa ujumla wenu na kuwaomba kwamba jamani, tunapoitana katika ghafla kama uliofanyika safari hii, basi tuwe katika hali hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.